Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Tunashukuru sana. Kunapotokea ukame, wanasiasa wana majibu yao, wanasayansi wana majibu yao, na sisi kanisa la Mungu tuna majibu, na viongozi wa kiroho tuna majibu. Na sisi kwetu tunafahamu kwamba asili ya baraka zote hapa duniani ni Mungu. Kwa hiyo kuna baraka inapokosekana tunarudi kwa Mungu, kwa sababu Mungu amesema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataniomba, watanitafuta uso, watajinyenyekeza, wataacha njia zao mbaya, Mungu anasema atasikia kutoka mbinguni, atasamehe dhambi zetu na kuponya nchi yetu. Sasa kuponya nchi ni pamoja na kuponya hali ya hewa. Kwa hiyo natoa wito kwa viongozi wote wa kiroho na Watanzania wote kwa ujumla wanaomwamini Mungu na nguvu za maombi. Ni wakati sasa wa kuingia kwenye maombi na kutafuta uso wa Bwana, kama ambavyo tumeomba huko nyuma, Mungu akatupisha na mabaya. Tunaweza kuomba tena, Mungu akatupisha na mabaya haya. Hilo ndio jambo muhimu la kwanza. Jambo la pili ni sisi sote, kila mtu mwenye akiba ya chakula ni vizuri sana akitumie chakula kwa busara, kwa maarifa na ufahamu, kwa kujua nyakati na kujua majira. Maana huwezi katika nyakati kama hizi ukamwaga mwaga tu chakula hovyo bila utaratibu. Kwa ni vizuri kufanya kwa utaratibu ambao tutahakikishia kila familia kwamba inabaki na chakula mpaka Mungu atuvushe katika kipindi hiki. Lakini jambo la tatu, tunaamini kwamba tunaomba na Mungu atajibu. Sasa mvua zitakapoanza, ni vema sote tukimbilie kupanda mazao yanayostahimili ukame, kwa sababu ni wazi kwamba vyovyote vile mvua itakapokuwa imeanza, kuna muda utakuwa umepita. Kwa hiyo tunaweza kupata mvua nyingi, lakini sio ya muda ule wa kuivisha vyote. Kwa hiyo namna nyingine ya kupambana ni hiyo ya kuhakikisha ya kwamba mvua zitakapoanza kunyesha, basi tulime mazao yanayostahimili ukame. Na hilo ndio mambo matatu ninayoshauri. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tangu Rais Samia ameingia madarakani, ameongeza sana sana hifadhi ya chakula kwa kujenga maghala mapya na kumalizia maghala yaliyokuwa yanajengwa, lakini na kununua na kuweka chakula kwa wingi sana katika maghala ya kitaifa. Sasa nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo aliyoifanya ya kipekee. Lakini pia niombe katika kipindi kama hiki busara itumike ili kujua wakati gani hasa hifadhi hiyo iweze kutumika. Maana ni wazi kwamba bei ya vyakula itapanda. Sasa hifadhi ina mambo mawili. Moja, hifadhi inaweza kutolewa ili kupunguza bei ya vyakula, kwa sababu ile sheria ya supply na demand.
Kwamba vyakula vikitolewa vikawa vingi, basi bei itashuka. Hiyo ndio namna moja kutumia hifadhi, kushusha bei, kucontrol inflation. Namna ya pili ya kuitumia hifadhi ni kwa kuwapa chakula sasa wale ambao hawana chakula na hawana uwezo kabisa wa kununua nini, wa kununua chakula. Asante sana.